Mtazamaji wa Mpenja TV, tuko hapa airport kwa ajili ya kupokea Simba Queens kutoka kule Ethiopia, Addis Ababa. Kumbuka Simba Queens wanaenda kuwakilisha taifa kwenye mashindano ya CECAFA. CECAFA ni mashindano ambayo yamekuwa yameandaliwa na Baraza la Soka Afrika Mashariki na Kati. Msimu huu pia zimehusika timu 8 kutoka mataifa tofauti katika ukanda huu wa CECAFA, ambapo Tanzania tumewakilishwa na Simba Queens pamoja na ile Warrior Sport kutoka kule visiwa vya Zanzibar. Simba Queens wametolewa hatua ya nusu fainali baada ya kupigwa kipigo cha bao 3-2 dhidi ya Kenya Police Bullet, lakini pia kuwania nafasi ya mshindi wa tatu wameweza kupigwa na Wampi Ladies kutoka kule Uganda.
Asante.
Mchezo ulikuwa ni wa namna gani?
Haikuwa rahisi but tulitoka Dar tukijua tutafanya vizuri but yote kwa yote hatujafanikiwa but we are back. Tunakuja kurekebisha makosa yetu tulifanya na ku make sure next time tuna do better.
Unadhani pengine labda ushindani wa wapinzani wenu ambao mmekutana nao kwenye nafasi ya tatu, lakini pia nafasi ya nusu fainali, wengine walikuwa ni sababu ya nyewe kutokufika fainali?
Naweza sema ni makosa tu as a team. Juu ukiangalia we are one of the best teams. So ni makosa yenye zinatokea kwa mchezo but we hope we are back and tuta do better.
Mashabiki wa Simba Queens wategemee nini kwa msimu huu?
Tumewaangusha lakini don't give up on us. Tumerudi and tutarekebisha kila kitu na kila kitu kitakuwa sawa, ile tu support.
Shukrani sana.
Poa.
Vivi. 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 Njoo ongea na media bana. Come. Vivi. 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 Njoo ongea na media bana. Come.